Wadau tunaokutana nao ni pamoja na viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wawakilishi wa asasi za kiraia, wahariri wa vyombo vya habari, waandishi wa habari, maafisa habari wa mikoa na halmashauri, wawakilishi wa makundi mbalimbali ya vijana, watu wenye ulemavu, wanawake na wazee wa kimila. Lengo la mikutano hii ni kuwapa taarifa za uwepo wa zoezi hili na kuwapitisha katika vifaa vitakavyotumika, mifumo ya uandikishaji itakayoendeshwa na namna zoezi litakavyofanyika vituoni. Aidha, kila chama cha siasa kimepewa nakala ya orodha ya vituo vyote vya kuandikisha wapiga kura. Dhumuni la kuwapatia nakala hizo ni kuwawezesha kupanga na kuweka mawakala wa kuandikisha mawakala wa uandikishaji katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Pia chama kitaruhusiwa kisheria kila chama kitaruhusiwa kisheria kuweka wakala mmoja kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura kwa lengo la kushuhudia utekelezaji wa zoezi la uboreshaji kituoni, ikiwemo kuwatambua wale wanaokuja kituoni kama wana sifa za kuandikishwa au la. Napenda kutumia fursa hii kusisitiza kwamba mawakala au viongozi wa vyama vya siasa hawatakiwi kuingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kituoni. Hivyo ni waombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuzingatia sheria ya uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo ya tume na kusimamia miiko na mipaka ya uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Iwapo kutatokea changamoto wakati wa zoezi la uboreshaji, ni vyema mkatumia taratibu zilizoainishwa katika sheria zinazosimamia uchaguzi au kuziwakilisha changamoto hizo kwetu kwa ajili ya kuzipatia ufumbuzi. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba, sheria ya uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili la uboreshaji. Ndugu wadau, kwa kumalizia, napenda kuwakumbusha kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 9 kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, uboreshaji wa daftari unahusu kuwaandikisha raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi au watakaotimiza umri huo wakati au kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na ambao hawajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi au sheria nyingine yeyote.